Yes, mambo vipi mtu wangu, ni time ya kuhabarishana. Yes, zile taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari katika masuala ya kimichezo, hususan masuala ya usajili. Kila siku nakwambia, ambaye huja subscribe channel hii, subscribe kwa sasa ili usipitwe na taarifa zote za usajili ambazo sisi tutakudondoshea humu ndani katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe chaneli hii utakuwa umejisajili moja kwa moja na kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Usajili wote wa Simba tulikuwekea hapa na usajili wote pia wa Yanga tulikuwekea hapa, na kwa sasa bado tunaendelea kukupa zile taarifa zote za usajili ambazo zimesalia ndani ya klabu ya Simba na ndani ya klabu ya Yanga. Iwe miongoni mwa watu ambao watapata taarifa zetu zote za usajili ni kugusa tu neno subscribe, afu utakuwa umejisajili moja kwa moja na kila taarifa utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. E bana, leo tuko mitaa ya Twiga na Jangwani kutoka klabu ya Dar es Salaam Yanga African. E bana, kuna mashine inakuja mido ya boli. Yes, namba 6 WATA PLEYA. E bana, huyu WATA PLEYA ambaye amekuwa akisumbua sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni nani huyo. E bana, Yanga wamefikia makubaliano na Fredi Ngoma. Fredi Ngoma. Taarifa zinasema kwamba makubaliano baina ya Dar es Salaam Yanga African na klabu ya Olympique de Safi ya nchini Morocco yamefikiwa. Makubaliano baina ya kiungo Fredi Ngoma na Yanga African yashafanikiwa. Miongoni mwa vitu vilivyowavutia Yanga ni performance yake bora ya msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Yes, kwa hiyo Yanga wamemsajili Fredi Ngoma kutoka klabu ya Olympique de Safi ya nchini Morocco. Hii ndo namba 6 piwa ambayo inazungumziwa katika mitandao ya kijamii. WATA PLEYA. Huyu ndo mshambulia, ndio kiungo mkabaji namba 6 ambaye atatambulishwa siku ya weekend hii hapa kuanzia Jumamosi au Jumapili. Basi Fredi Ngoma atatambulishwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young African. Hii ndo WATA PLEYA ama huyu ndo namba 6 ambaye anazungumzwa katika mitandao ya kijamii na anazungumzwa na wadau mbalimbali wa michezo kutoka kunako klabu ya Olympique de Safi ya nchini Morocco. Yanga wamemnunua huko Fredi Ngoma na wamekubaliana tayari, na makubaliano yameshafikiwa kati ya klabu ya Dar es Salaam Young African na Olympique de Safi ya nchini Morocco pamoja na mchezaji mwenyewe Fredi Ngoma. Wameshakubaliana kila kitu na Dar es Salaam Young African, na mchezaji huyo atawasili Dar es Salaam muda wowote kuanzia hivi sasa na atatambulishwa weekend hii hapa ndani ya klabu ya Yanga. Huyu ndio namba 6 ambaye anasubiriwa, yes, ndani ya klabu ya Yanga. Fredi Ngoma, moja kati ya viungo bora kabisa ambao walionyesha uwezo mkubwa msimu uliopita kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya klabu yake ya Olympique de Safi ya nchini Morocco. Alikiwasha kinoma noma na ndio sababu ambayo imewavutia Dar es Salaam Young African kwenda kumsajili kiungo huyu mkabaji ndani ya klabu ya Olympique de Safi ya nchini Morocco. E bana, kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tunaweka humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tunaweka humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu ukisha subscribe channel hii utakuwa umejisajili moja kwa moja na taarifa hii na channel hii ya habari za michezo. Kwa hiyo kila taarifa ambayo sisi tutaweka humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. E bana, what a player! Huyu ndio namba 6 ambaye anasubiriwa kutambulishwa weekend hii hapa ndani ya klabu ya Yanga. Huyu ni Fredi Ngoma kutoka kunako klabu ya Olympique de Safi ya nchini Morocco, na alikiwasha kinoma noma Katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita akiwa na klabu yake ya Olympique de Safi ya nchini Morocco, na ndicho sababu ama ndio sababu kubwa iliyowavutia mabosi wa klabu ya Simba ya no, maklabu klabu ya Yanga basi na kuweza kumsajili katika dirisha hili kubwa la usajili kuelekea msimu mpya wa 26 na 27. E bana, Fredi Ngoma ni mwananchi ama hii ndo namba 6 ambayo inazungumzwa sana, imekuwa gumzo sana mitandaoni. Basi huyu mwamba ndiyo namba 6 mwenyewe. What a player! Atatambulishwa weekend hii hapa na muda wote kuanzia hivi sasa atatua mitaa ya Twiga na Jangwani ambako kuna klabu ya Dar es Salaam Yanga African kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya msimu mpya wa 26 na 27. Okay, ladies and gentlemen, Fredi Ngoma ni hii ndo namba 6 ambayo inahitajika ndani ya klabu ya Yanga, na kama nilivyokuambia muda wote kuanzia hivi sasa atatua Tanzania na kutambulishwa weekend hii hapa kati ya Jumamosi na Jumapili. Basi Fredi Ngoma atatambulishwa rasmi ndani ya klabu ya Yanga. Hii ndo mido ya boli namba 6 halisi ambayo tutaiona ndani ya klabu ya Yanga katika dirisha kubwa la usajili ambapo tayari Yanga wameshakamilisha usajili. Kinachosubiriwa tu ni kutambulishwa kwa Fredi Ngoma weekend hii hapa Jumamosi au Jumapili, basi atatambulishwa Fredi Ngoma. E bana, hii ndio chaneli yako ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tunaweka humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo ukisubscribe tu. Hivyo usisahau kusubscribe mtu wangu.